Yes, bana, tunafahamu kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kimeelekea kule nchini Sudan kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa, na kule watakuwa na michezo mbalimbali ya kirafiki. Na katika kikosi ambacho kimetua kule nchini Sudan, jina la Joash Onyango, nusu mtu nusu chuma, beki huyu kisiki kutokea pale nchini Kenya, alipo katika kikosi, na inasemekana kwamba Joash Onyango hajasafiri na timu kuelekea kule nchini Sudan. Taarifa zikieleza kwamba Joash yuko kwenye mazungumzo na uongozi akitaka kuvunja mkataba wake na club, japo baadhi ya waandishi wa habari pia wameripoti kwamba Joash amekanusha hizo taarifa za kutaka kuvunja mkataba au taarifa za kugomea kusafiri na timu. Bado Simba hawajatoa tamko rasmi, kwa hiyo zozote ambazo zinaendelea mitandaoni ni tetesi tunataka. Lakini Waswahili husema lisemwalo lipo kama halipo basi laja. Lakini ukitizama situation ya Joash Onyango iko very tricky, japo ni mwanzo wa msimu, kwa sababu Simba imeshacheza mechi 4 sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Joash Onyango hajashiriki mechi yoyote kuanzia mechi ya Simba Day, mechi ya Ngao ya Hisani, lakini na mechi mbili za ligi. Lakini ukitizama hali ya Joash ikoje, pengine hamridhishi mwalimu katika viwanja vya mazoezi, ndio maana anashindwa kumpatia nafasi, na ndio maana Mamadou Ouattara amepata nafasi ya moja kwa moja ya kuingia katika kikosi. Ukitizama wakati Joash Onyango anasajiliwa katika kikosi cha Simba, pacha ya central back katika kikosi ilikuwa ni ya Erasto Edward Nyoni pamoja na Sergi Pascoe, kitu ambacho kilipelekea Erasto Edward Nyoni kuanza kukalia mbao ndefu na Joash akaanza kucheza pamoja na Sergi Pascoe. Lakini baadaye zaidi Inonga alivyokuja, Sergi Pascoe naye akapigwa benchi, akaja kucheza Joash Onyango pamoja na Enoch Inonga Baka. Ndio kitu ambacho kilitokea katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo hivi sasa amekuja Mamadou Ouattara na Joash Onyango naye mkeka unamkuta Enoch Inonga Baka anacheza na Mamadou Ouattara. Ndiyo cycle ya mpira jinsi ambavyo ilivyo, ni vitu ambavyo vinatokea katika vilabu vote. Kitu ambacho Joash anatakiwa kukifanya ni kujaribu kumuimpress mwalimu katika viwanja vya mazoezi ili aweze kumpatia nafasi. Tumeona situation ya Clatous Chama, mwalimu pengine yuko sahihi ama hayuko sahihi, kwa sababu mwalimu ana mbinu zake, ana namna jinsi ambavyo anataka kuijenga timu yake. Kwa hiyo pengine hataki viungo wa aina hii katika timu yake. Kwa hiyo kuna muda unafika either akubali kwamba afanye kazi na silaha ambazo zilizopo au atafute silaha zake ambazo zitaletwa kwenye timu. Kwa hiyo tunaona situation ya Clatous Chama, naye mwenyewe ilikuwa inaelezwa hivi hivi kwamba mwalimu hamtaki, lakini tizama mechi ya Simba Day aliingizwa akaweza kutoa assist. Angalia mechi na Young Africans alitoa assist kwa Pape Ousmane Sakho. Angalia mechi iliyofuata alifunga akatoa assist. Angalia mechi iliyofuata pia unaweza kuona. Kwa hiyo ni imminent mwalimu kuanza kumwacha Chama. Kwa sababu gani? Anatoa kilicho bora. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo pengine management ya Joash Onyango inayo, wangeweza kumshawishi zaidi kwamba aendelee kutrain na Simba, aendelee kuweza kusubiria nafasi, kwa sababu inaweza ikatokea mmoja kati ya wachezaji ambao wanaanza akaumia, ikawa na nafasi kwake na yeye akaonesha ubora wake, na pengine ikawa ndio ticket ya kuendelea kusalia katika first 11. Hebu niachie comment yako, hii situation ya Joash Onyango wewe unaizungumziaje? Je, ni sahihi kwa yeye kutaka kuondoka katika kikosi?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,